Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Alhamis, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzei na hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka nikukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Tupo pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Shehani Mzei na Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele, mahojiano maalum Mongella, katiba izingatie usasa, atakaitazamwe kwa jicho pana, ahadharisha mihemko kuijadili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika serikali kukubali PPP bandari da, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika BOT yataja sababu kuimarika uchumi, habari katika ukurasa wa 2. Mabehewa ya ghorofa SGR kuletwa mwezi ujao, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika sababu ajali lifti kujeruhi 7 zatajwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Serikali yalieleza bunge changamoto mipakani, habari katika ukurasa wa 3. Kijana kortini wizi wa milioni 312 za Vodacom, habari katika ukurasa wa 3. Watu 4 mbaroni vifo vya mke mume, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mbowe Tundu Lissu misimamo tofauti. Natambua kuna viongozi wanasema viongozi wa Chadema tunakutoelewana, hiyo ni kawaida, kwani hata vikombe vikiwa kabatini lazima vigongane. Ndivyo ilivyo hata sehemu zenye watu wengi, hapakosi migogoro, lakini ninawahakikishia tunaendelea na maridhiano ili kuhakikisha Watanzania wanapatiwa katiba mpya. Freeman Mbowe. Yale yote yanayohitaji mabadiliko ya sera, sheria na katiba hayajatekelezwa hata moja kwenye maridhiano, hata ambayo hayahitaji mabadiliko yoyote ya kisheria au kisera kama vile kuwaondoa COVID-19 bunge 19 ameshindwa au kukataa kufanya. Tundu Lissu. Ndani wa taarifa hii katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika simulizi mfanyakazi alivyoguswa kiwanda kikiungua moto, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Kizungumkuti lifti kuporomoka da UTATA WATANDA, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ghorofa ya 14 ghorofa ilipokuwa lifti iliyoporomoka na kujeruhi watu 7. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Familia ya kubali kuwazika pacha waliozaliwa njiti, habari ni katika ukurasa wa 2. Bajeti ya ulinzi ya pita, ujenzi wa viwanda mbioni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Undani waliodaiwa kunyanyaswa na askari hifadhini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika mabadiliko tabia nchi, udhibiti taka za kielektroniki ni janga nchini, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele, watuhumiwa mauaji ya kikatili wadakwa, ni ya mwanamke Mwanza, wadaiwa kuwabaka kukata sehemu zao za siri, yahusishwa na imani za kishirikina. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lifti ya poromoka da ya jeruhi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM yaanza kuwabana waliouza ardhi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mwongozo wa kudhibiti ugaidi wazinduliwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele, JWTZ kuimarishwa zaidi kwa vifaa vya kisasa, habari katika ukurasa wa 4. Balozi Msumbiji apongeza uboreshaji wa huduma hospitali ya rufaa Ruvuma, habari katika ukurasa wa 17. Wanaotaka kujitenga wateka zaidi ya wanawake 30, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania mlango wa Afrika katika fursa za uwekezaji madini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Ni mapya yaibuka, wakili aliyezua purukushani, namba ya wakili anayotumia yadaiwa si yake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbarawa ataja sifa 4 uwekezaji bandari Dar, habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Dr. Slaa anika anavyoteta na Mbowe Lissu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mkono wa pole CRDB kutoa hadi milioni 15 mteja akifa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika ukurasa wa 3, sababu kuporomoka lifti kujeruhi za tajwa, serikali yaomba siku 14 kumjibu mkulima aliyeshtaki mawaziri, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika michezo magoli 15 yalivyoandika historia ya Yanga, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vipaumbele 9 Wizara ya Ulinzi. Miongoni mwake ni mkakati wa kuimarisha jeshi kwa zana, vifaa vya kisasa, mfumo ukakamavu maslahi. Wizara yampongeza Rais Dr. Samia kwa juhudi za kuhakikisha taifa linaendelea kuwa na umoja, amani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika ushoroba wavutia kampuni 4 za nje. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. RC Da ataka uchunguzi wa kina lifti kuporomoka. Rais Mwinyi, waziri Qatar wateta kuhusu bandari ya Mangapwani. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mpango ateta na rais wa AfDB. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika hotuba ya makadirio ya mapato ya matumizi Wizara ya Ulinzi inapatikana kwenye ukurasa wa 7 hadi ukurasa wa 13 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa ndani zaidi. Gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia azima ndoto za upinzani, aongeza kasi ya ujenzi wa miradi ya maendeleo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia ni kiongozi wa mfano, kamati Azimu asema ni shujaa wa maendeleo. Habari katika ukurasa wa pili. Moto wateketeza kiwanda cha plastiki Dar, habari katika ukurasa wa pili. Mwalimu jela miaka 30 kwa kubaka mwanafunzi Mufindi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika bunge lapitisha bajeti ya ulinzi, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika changamoto 4 za muungano zinapatiwa ufumbuzi waziri, habari katika ukurasa wa 4. Lifti ya jengo la Millennium Tower yajeruhi watu 7, yashindwa kuhimili uzito ya poromoka, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mtaani mapro Simba Yanga kama Ulaya, waishi kishua, washindana kwa mandinga makali. Gazeti hili likiandika Inonga Kanoute shilingi milioni 2 kiwango cha juu cha fedha kodi wanazolipa mastaa wengi, shilingi milioni 1.2 kiwango cha chini ya fedha za kodi zinazolipwa na baadhi ya mastaa hao, upande huu ukipambwa na picha ya Mayele pamoja na Aucho. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11 wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Simba ya mng'oa uwinga Rwanda, wawili wapya wako Dar. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi atoa angalizo kambini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Watakaopewa tiketi za bure watajwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Singida yaipora Simba beki. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL leo Alhamis, Man United versus Chelsea, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku Old Trafford. Mashabiki 74,310 wanatarajiwa kutazama mchezo huo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti, kata kiwa michezo na burudani. Tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo kwa kutazama habari za michezo na burudani kupitia gazeti Mwanaspoti. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa kutuchagua. Hii ni Toka Zamani TV.